Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Sallama tasliman kathira, amma ba'd. Kutokana na mnasaba wa mwezi mtukufu wa Dhulhijja fungo tatu ambao uko mbele yetu leo, ikiwa ni mwezi au tarehe 21 Dhulqaada mfungo pili, pia nao ni katika mwezi mtukufu. Lakini kutokana na mnasaba wa mfungo tatu ambayo ndani yake kuna ibada nyingi, tumeonelea tuchague hii risala tukumbushane yale ambayo yenye kufungamana na mwezi huu, ambayo mwandishi ambaye ni Abdul Qadir ibn Muhammad ibn Abdurrahman al-Junaid wafaqahu Allah ameipa unwani ya kitabu chake Al-Majalisul Ashara min durusi ashri Dhilhijja al-ula wa Eid al-Adha wa ayyam at-tashriq wal-udhiya. Al-Majalisul Ashara manake vikao 10, min durusi ashri Dhilhijja, ambavyo vikao hivi 10 vitazungumzia darasa za huu mwezi au haya masiku 10 ya mfungo tatu, alula, yale ya mwanzo, wa Eid al-Adha, kadhalika itazungumzia Idi ile ya kuchinja, wa ayami tashriq, na siku za kukausha nyama, ayamu tashriq, wal udhiya, kadhalika itazungumzia masuala ya kuchinja. Akasema wafaqahu Allah, as-salihatu lilqira'ati fil masajidi wal buyuti wal liqa'at. Risala hii au kitabu hichi ni as-saliha, kinafaa, kinasilihi lilqira'ati, kwa kusoma, kinafaa kwa kusoma, fil masajidi, katika misikiti, wal buyut, kadhalika katika majumba yaweza kuwasomea watu nyumbani, wal liqa'at, katika mikutano mbalimbali huweza kuwasomea kitabu hichi watu. Katabaha, amekiandika kitabu hichi au risala hii Abdul Qadir ibn Muhammad ibn Abdurrahman al-Junaid. Al-Muqaddima, utangulizi. Nasema hafidhahu Allah ta'ala, alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Alhamdulillah, sifa njema zote ni stihaqi au ni yenye kustahiki sifa njema hizo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa salamun, na salamu na amani, ala ibadihi alladhina istafa, ziwe kwa waja wake ambao wamewateua, amewachagua. Wa ba'du, baada ya haya, lakini bora zaidi ni kusema amma ba'du. Ayuha al-ikhwatu al-fudala, enyi ndugu wa bora watukufu, saddadakum Allah wa sallamakum. Saddadakum Allah, Allah awajalie ni wenye kupatia katika mambo yenu, wa sallamakum, Allah akusalimisheni. Fahadhihi majalisu wa durusu, hivi ni vikao na ni darsa mutaaddidatun wa mutanawwi'a. Mutaaddidatun, darsa mbalimbali, wa mutanawwi'a, na ni darsa aina tofauti tofauti. Tasluhu lilqiraati ala almusallin wal ahl wal ashab. Tasluhu, Kitabu hichi au risala hii au durusi hizi za silihi zinafaa lilqiraati, kuwasomea watu, ala almusallin, watu wenye kuswali waweza kuwasomea, wal ahl, jamaa nyumbani, wal ashab au al ahl, ndugu, wal ashab, na jamaa marafiki, fi ashri dhilhijjati alawwal, zenye kuzungumzia darasa hizi masiku 10 ya mfungo tatu ya mwanzo, ayami tashriq, kadhalika siku za kukosha nyama, litaalluqiha biahkami hadhihi alayam, kwa sababu kwa kufungamana kwake kitabu hichi au risala hii biahkami hadhihi alayam, na hukumu za siku hizi zilizotajwa, wama fiha, na katika yale yaliyomo katika masiku haya, min ibadati, katika ibada mbalimbali, katakbir, mfano takbir, wa saumi, na kufunga, wa udhiyati, na kuchinja, ibada ya kuchinja, wa idi, na Eid, wa salatihi, na sala yake wenyewe hiyo Eid. Kwa mambo yote yamo humu. Waja'altuha mukhtasaratan qadra al-imkan, waja'altuha, na nimeijalia risala hii mukhtasaratan, fupi, qadra al-imkan, kwa kiasi inavyowezekana, bihaithu la tastaghriqu alqira'atu fiha, kwa namna ambayo la tastaghriqu, haichukui alqira'atu fiha, katika kuisoma risala hii, illa daqaiqa ma'duda, isipokuwa dakika chache. Tarkan liimlali ba'dhi man yastami'u, tarkan, hali ya kuacha, liimlali, kuwachokesha, baadhi man yastami'u, baadhi ya wale wenye kusikiliza. Kwa nimeacha baadhi ya vitu vingi ili nisiwachokeshe wale wenye kusikiliza risala hii. Wa hatta la yu'khadhu illa alqalil min waqti qira'ati almusalli, mpaka pia isichukue muda mwingi isipokuwa muda mchache wa kuisoma kwa yule mwenye kuswali. Usimchukulie muda mwingi hii risala. Wa dhikrihi, na utajo wake, wa istighfarihi, na isimchukulie muda wake wa kufanya istighfar, wa duaihi, na muda wake wa kusoma dua yule mwenye kuswali, wa amalihi, na amali zake. Mtu anakwenda kazini, kwa isimchukulie muda mrefu, anaweza baada ya kuswali muda mchache na akafanya adhkari zake, afanya istighfar, akaomba dua na akawahi kufanya kazi zake. Wajulusi kadhalika man kana fi almajlis alladhi tuqra'u fihi, wajulusi kadhalika isimchukulie yule mwenye kutaka kukaa, man kana fi almajlis alladhi tuqra'u fihi, kwa yule ambaye yuko katika nini, kile kikao ambacho kinasomwa ndani yake risala hii. Kwa hiyo isimchukulie muda mrefu kukaa kwake. Kwa nimefanya fupi fupi ibara zake kama tutakavyoona. Wajtahadtu fi tashili alkalimat, kadhalika anasema barakallahu fikum, nimejitahidi kufupisha, yani kufanya tashili, yani kuepesisha maneno, kuyafanya maneno yawe ni mepesi. Wa tawdihi alalfaz, kadhalika kuweka wazi maneno, matamko yale matamshi kuweka wazi. Hasiba istitaati, kiasi cha uwezo wangu. Litufhama sari'an, ili kwa ajili ifahamike risala hii kwa haraka. Walikulli ahad, na kila mmoja ifahamu risala hii. Wa hatta la yahtaju alqari'u ila mazidi tawdihin wa ta'liqin, wa hatta la yahtaju alqari, mpaka asihitajie yule mwenye kusoma, ila mazidi tawdihin, kutaka kuzidishiwa, yani kutaka ziada ya kuwekwa wazi, wa ta'liqin, na kutaka ziada ya kufafanuliwa zaidi, kwa sababu ta'liq maana yake ni maelezo mafupi, asitake tena maelezo na ta'liqi yoyote ile, nimeweka wazi. Walam adhkur fiha fima adhunnu au ghaliban, walam adhkur fiha, wala sikutaja ndani ya risala hii, fima adhunnu, katika yale ambayo ninayodhania, katika yale ambayo ninadhania, au ghaliban, au mara nyingi, sikutaja illa ma sahha, isipokuwa yale yaliyothibiti, Yaliyosihi au dhahara li, ayo yaliyonidhihirikia mimi, thubutuhu, kuthibiti kwake, min ahadith an-nabii sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa athari ashabihi radiyallahu anhu, na athari za masahaba zake Allah awe radhi, wama huwa muttafaqun alayhi, na katika yale ambayo wamekubaliana juu yake, min al-ahkami baina al-fuqaha, katika mambo ya hukumu baina ya wanachuoni. Kwa ndio mambo ambayo nimechagua na kuyaweka katika risala hii, yale mambo ambayo wamekubaliana juu yake wanachuoni wa fiqh katika mambo ya ahkam. Au rajaha ala ghairihi bidalil au ta'lil, au yamekuwa na nguvu hayo mambo ala ghairihi, kwa mwinginewe katika mwanachuoni, bidalil, ima kwa dalili au ta'lil, au kwa sababu nyingine. At-ta'lil kwa sababu ni ta'lil ni sababu, ikawa mwanachuoni limekuwa na nguvu kwake kwa sababu ya dalili au ana sababu nyingine, si dalili, lakini ana ta'lil, ikawa hilo jambo na mimi pia nimeliweka katika risala hii. Wajallaltuhu binuquli عن الفقهاء من المذاهب الأربعة المشهورة. Wajallaltuhu ay ammamtuhu, nimeieneza risala hii au kitabu hichi, binuquli, na nukuu, anil fuqahai, kutokana na wanachuoni wa fiqhi, min almadhahib alarba'ati almashhura, kutoka katika hizi madhhabi nne maarufu zenye kujulikana. Nimetoa nukuu nyingi kutoka kwao. Wa ghairihim inda alhaja, na wengine wasiokuwa katika hawa wanachuoni wa madhhabi hizi nne, panapotakikana haja au ikitokea haja, ikitokezea haja pia nachukua kauli nyingine zisizokuwa za madhehebu hizi nne, kama mfano vile madhhabi ya Dhahiria, Daudi Dhahiri, sehemu nyingine huenda akatumia ikiwa na haja. Wama kana min isabatin fi hadhihi almajalis wad-durus, wama kana, na lile ambalo litakalokuwa, min isabatin, ni katika kupatia, fi hadhihi almajalis wad-durus, katika majalis, vikao hivi na darasa hizi, ikiwa ni jambo nimepatia, fa min tawfiqi llahi ta'ala, hilo linatokana na taufiki ya Allah aliyekuwa ametukuka. Walahu wahdahu alfadlu wal minna, walahu wahdahu, na yeye Allah peke yake ndio mwenye alfadlu, mwenye fadhila, wal minna, na neema. Wama kana min khata'i, na lote litakalokuwa katika kosa katika risala hii, fa min taksiri nafsi, ni kutokana na uzembe na upungufu wa nafsi yangu, wa shaitan, na kutelezwa na shaitani. Wallahu wa rasuluhu, na Allah na mtume wake, minhu, kutokana na kosa hilo, bariani, wako mbali na kosa hilo, hahusiki, ni kutokana na mimi na upungufu wa nafsi yangu na kutelezwa na shaitani. Wa astaghfirullah minhu, na namtaka msamaha kutokana na kosa hilo, ay min khata'i, kutokana na hilo kosa nililokosea. Wa huwa arhamur rahimin, na Allah yeye ndio mbora wa wale wenye kurehemu. Wallahu almas'ulu, na Allah ndio mwenye kuomba, an yaj'alahu, akijalia kitabu hichi, liwajhihi khalisan, kwa ajili ya kutaka uso wake, kuona uso wake siku ya Kiyama, khalisan, na kutakasa, iwe ni amal kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni kwa ikhlas. Wayanfaa bihi katibahu, na Allah ainufaishe risala hii yule mwenye kuiandika, wa qari'ahu, na yule mwenye kuisoma, wa mustami'ahu, na yule mwenye kuisikiliza risala hii au kitabu hichi, wanashira lahu, na yule mwenye kukieneza na kukitawanya kitabu hichi, baina ibadi, baina waja wake. Innahu sami'u du'a, hakika yeye Allah ni mwenye kusikia dua na mwenye kujibu, wa ahlu raja, na ni mwenye kutarajiwa, wa huwa hasbuna, naye Allah ndio mwenye tosha yetu, wa ni'mal wakil, na ni mbora wa kutegemewa. Kwa huu ndio mukaddima au huu ndio almuqaddima, utangulizi wa Sheikh hafidhahu Allah ta'ala. Ndio hapa kaandika wakatabahu, Kitabu hichi kimeandikwa na Abdul Qadir ibn Muhammad ibn Abdurrahman al-Junayd. Amekiandika kitabu hichi au risala hii fupi. Insha Allah taala tutakuendelea biidhnillah karim na bidayatul majlis, yani mwanzo wa hivi vikao, almajlis alawwal, kikao cha mwanzo insha Allah taala. Wa barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.